Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Januari 29, 2024 siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Makonda amwaga machozi kisa mama kudhulumiwa ardhi. Huyu ni Paulo Makonda amwaga machozi kisa mama kudhulumiwa ardhi. Lakini miswada ya sheria ya uchaguzi umeme utikisa bungeni. Mswada wa sheria ya uchaguzi umeme kutikisa bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini NMB wizara na NMB waingia mkataba kuinua uchumi wa kidigitali. Lakini kuna habari kubwa inayosema wafanyabiashara watekwa wakiwa kituo cha mafuta. Wafanyabiashara watekwa wakiwa kituo cha mafuta. Watekaji watumia cruiser nyeupe, maswali ya ndugu ya kosa majibu polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Lema, nitagombea ubunge 2025 nipate thawabu kwa Mungu. Huyo ni Lema asema nitagombea ubunge 2025 nipate thawabu kwa Mungu. Lakini kuna habari inayosema sare ya madaktari, sare ya madaftari, sare na madaftari vya kuhamisha wanafunzi 4000 kuripoti sekondari. Sare na madaftari vya kuhamisha wanafunzi 4000 kuripoti sekondari. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti lako la Nipashe kuna habari inayosema Benchikha kutumia tembo kwa testi Mastreka. Benchikha kutumia tembo kwa testi Mastreka. Lakini Gamondi hataki kuacha kitu Yanga. Hapania makombe yote akianza na Housing FC kombe la FA kesho. Asema ni safari ya ligi mabingwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Mwakinyo amchapa Mgana kwa KO sasa amtaka kiduku. Huyo ni Mwakinyo amchapa Mgana kwa KO sasa amtaka kiduku. Lakini Xavi kujiuzulu Barcelona Julai. Huyo ni Xavi kujiuzulu Barcelona Julai. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema simulizi mafuriko yalivyomuua mwenye ulemavu kwenye kiti mwendo. Lakini mzigo watua kwa spika. Huo ni miswada mitatu ya uchaguzi, mzigo watua kwa spika. Licha ya baadhi ya wadau kupinga, kamati ya bunge kuhitimisha kazi ya kujadili na kuichambua miswada hiyo, yawasilisha taarifa kwa spika, kusubiri vikao vya bunge kesho, macho na masikio ya wabungeni. Lakini jeshi la polisi la chunguza madai ya ofisa wake kupora mamilioni. Jeshi la polisi la chunguza madai ya ofisa wake kupora mamilioni. Lakini hatari kutibu macho kwa njia ya kienyeji. Hatari kutibu macho kwa njia ya kienyeji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Kwenye gazeti la Mwanaspoti linaandika kwa Diarra simu zimeanza kuita. Kwa Diarra simu zimeanza kuita, maskauti wapishana kambini, kocha afichua kila kitu kilivyo huko. Lakini uhondo wa Afcon WPL ya pamba moto, soka mzuka wa gofu. Lakini beki Fredi anajua sana, atoa tahadhari mapema, awasha moto mkali Bunju. Lakini Rashford alizua tena Man United. Hiyo ni habari ya kimataifa, wasema Rashford alizua tena Man United. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Na kwenye gazeti la Majira kwenye habari zilizopewa kipaumbele inaanza na habari inayosema CCM yapendekeza kibano kwa madaktari na wauguzi. CCM yapendekeza kibano kwa madaktari na wauguzi. Ufaransa yaahidi kuendelea kushirikiana na Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Serikali yapewa tano kuondoa tozo katika miamala ya simu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na huko Dodoma wapongeza uongozi wa Samia. NMB serikali wasaini MOU kunyanyua uchumi wa kidigitali. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini Katavi yaja na mkakati wa kudhibiti bei ya sukari. Na huko Tabora yakabiliwa na uhaba wa madawati 9500. Na hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika beki Kisiki Baka aduaza makocha Afcon.
Beki Kisiki Baka duaza makocha Afcon. SMZ yaipambania Zanzibar Heroes ishiriki kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Majira tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaanza na habari ukurasa wa 3 unasema Samia agiza mtoto aliyemwomba msaada atibiwe. Lakini Askofu Kilaini astaafu akerwa na ongezeko la talaka. CCM wanaosababisha vifo wasihamishwe tu waadhibiwe. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mpango vijana msitumike kisiasa. Huyo ni Dr. Mpango asema vijana msitumike kisiasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Asema maandamano si suluhu ya matatizo, ahimiza waulinde muungano, ahadhirisha matumizi ya mitandao. Lakini kuna habari inayosema serikali NMB kukuza uchumi wa kidijiti. Lakini bilioni 4 kuwapa maji wananchi 75,000 Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika utamu wa ligi kuu kurejea, Mwakinyo amdunda Mgana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Baka ya mpa wakati mgumu mshambuliaji Mashujaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Dira kurasa za mbele linaandika mabadiliko bandari, ufanisi waongezeka huduma meli 13 kwa wakati mmoja. Ongezeko la meli za changia kuongeza ajira na mapato ya nchi. Lakini magati yote 12 kuhudumia pamoja na maendeleo ya huduma shehena za mafuta. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira, huku Dr. Mpango ataka vijana kutotumika kisiasa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Dira. ACT Wazalendo wateua wapiganaji 38 wa mikoa Pwani wa kuwekwa kiporo. Lakini TGNP kuwainua wanawake kiuchumi. Lakini Pura kutangaza vitalu 24 vya mafuta gesi asilia nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia michezo, gazeti la Dira linaandika Mwakinyo yanyakua ubingwa WBO Africa Middleweight kumzibua mtu KO. Lakini kiwango cha Baka Afcon cha wapagawisha makocha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Cha Makibu na Zimbwe watua mazoezini Simba. Na tukiangazia sasa gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari inayosema Mrisho afafanua makubwa yaliyofanyika dhidi ya uzushi bandari ya Dar es Salaam. Makonda awavuta wapinzani CCM. Huyu ni mwenyekiti wa ACT mkoa wa Shinyanga, abwaga manyanga na karejea CCM. Huyo ni Paulo Makonda awavuta wapinzani. Lakini vijana wa aswa kuacha kutumika kisiasa. ACT yaazimia kuboresha katiba na sera ya usawa wa kijinsia, huku Aweso ampa tano Mchengerwa kwa kupeleka maendeleo Rufiji. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini kurasa za nyuma za michezo, gazeti la Wamachinga linaandika Mzize kuonyesha umahiri kumshawishi Gamondi, hatima ya Aziz Ki mikononi mwa Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, hatima ya Aziz Ki mikononi mwa Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Chelsea mbioni kumsajili Michael Olise. Chelsea mbioni kumsajili Michael Olise. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Uelekeo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele unasema ufisadi ununuzi wa silaha wafichuka, lakini majaji Kenya wazidi kusimama kidete, lakini aliyemteka mtoto akidai apewe milioni 1.5 mbaroni. Makamba kunguruma Roma akimwakilisha Rais Samia. RC ahimiza matumizi bora ya mkataba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kuna michezo, gazeti la Uelekeo linaandika CAF yataja Stars kuwa na wachezaji wadogo zaidi. Mwakinyo atuma salamu Morogoro. Fernandes hafai Man United. Lakini klabu ya kwanza kununua mabasi, klabu ya kwanza kununua basi yarejesha, kuna habari inayosema yarejea kunogesha ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema, na gazeti lako la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Kwaherini na asubuhi njema.